Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama uonavyo hali iliyoko yenyewe, hakuna pikipiki, hakuna gari, hakuna kazi yoyote ya kibiashara ambayo inafanyika kwa leo katika mji wa Baraka. Leo ni tariki 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 ambako mashirika ya kiraia katika mji wa Baraka, mashirika mbalimbali yalikwenda kuitisha siku bila kazi, na kama uonavyo siku bila kazi imekwenda kuitikia kabisa na mwitikio mkubwa, hakuna kazi yoyote ambayo inafanyika. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji mpendwa, nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho ili kukuletea kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo. Tutakwenda kuongea na viongozi mbalimbali, hasa wale ambao waliitisha maandamano haya, vile vile na kuona namna gani mji umepoa, mji umepoa, hakuna kazi yoyote ambayo inafanyika katika mji wa Baraka kwa siku ya leo. Na lengo la wao kuitisha maandamano hayo ni kumtaka General Majemedari ambaye alitokea katika mji wa Kindu mkoani Manyema, ambaye yuko Uvira, wanamtaka asiweze kuwepo pale, ambaye ni Olivier, kwa kutokana na makosa kaza wa kaza ambayo aliyafanya katika eneo la Bukavu na eneo nyingine. Kwa hiyo mtazamaji na mpendelevu wa Tanganyika TV, nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Safari Almasi, nyuma ya kamera ni Abubakari Saidi. Twende kazi. Ndugu, jambo.
Jambo sana bwana mtangazaji.
Ungejitambulisha?
Kwa majina naitwa Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda. Mimi ni mojawapo wenyekiti wa shirika la kiraia katika jiji letu la Baraka, ambapo wanaita la wananchi au Sosiko RDC Ville de Baraka.
Asante sana. Kwa leo katika mji wa Baraka mlikwenda kuitisha siku bila kazi. Nia na lengo la kuitisha siku hiyo ni gani?
Mbele ya kujibu swali lako bwana mtangazaji, ya kwanza tunapeleka shukurani zetu za dhati kwa raia wote wa jiji la Baraka kwa upekee na ujumla wa raia wote wa tarafa la Fizi, ambapo waliona umuhimu wa watu kuikaa manyumbani, ambapo waliona umuhimu wa kugombania haki yetu kama sisi ambapo wanalindwa na askari jeshi, kwa kusema kila mtu aikae kwenye manyumba, na ile imetupatia furaha kubwa sana kwa leo, na ndio maana umeona kwamba tumeshukuru sana raia na waendelee kufanya hivi. Na umeniuliza lengo, lengo ni moja tu kwamba sisi ni wananchi ambapo tunachungwa na yule general ambapo wanatuma, na hatumkatai yule general kwa sababu ana hali ya kitusi, wala tumkatai yule general kwa sababu anaitwa ni Mnyamurenge. Hapana, tunamkataa kwa sababu ni mtu ambapo ametuma Bukavu inakamatwa, na ni mtu ambapo anakuwa yuko kila mara anakimbia kwenye mapambano na kuacha maeneo mingi sana inakamatiwa na wale wajinga wa M23 AFC wa Bwana Nangaa na Joseph Kabila na wengine wenzao. Kwa hiyo ile ni mojawapo ya sisi tumeona kwamba lazima tuambie raia kwamba ni sisi ambapo wanachungwa, ni sisi ambapo wanauawa, ni lazima tumkatae yule general ambapo wanaita Olivier Gatasi, ambapo anakuja kufanya kumene maoperation na renseignement. Kwa hiyo ndio lengo ya sisi kuambia raia kwamba ni lazima watu waikae kwenye manyumba, tushindikize serikali ambapo imemtuma imurudishe aende atumikie ingine nafasi. Ni mkongomani mwenzetu, tunampenda katika jeshi na isha tumikia jeshi, lakini kukua katika Sud Kivu yetu akianzia Uvira Baraka, labda damu yetu ya mwisho ndio itaitika ye kuwa pale Uvira.
Lakini ukiangalia licha ya kwamba nyinyi mnakwenda kukataa kwa yeye kuwepo pale, ila aliweza kuandikiwa kibarua na mkuu wa nchi, kwa kuwa ndo anakuwa na toa ordonnance pamoja na mkuu wa majeshi. Inakuwaje nyinyi kama vile raia muende kumpinga ambaye ni kiongozi wa majeshi, si kiongozi wa raia?
Najua president wa Republique wakati alitosha ordonnance loi, unawezekana walimwinduire president de la République en erreur, na wakati kule kunakuwa ile tunaita ma maison civile, maison civile ya president de la République ambapo inahusika kwa kuangalia wanajeshi ambapo wanakuwa wanatumika zaidi kwa kuaffecter watu. Kunakuwa ile etat major ya FARDC ku niveau national, ni wa raisi na wale wa technicien wenye wako na aspect militaire wangimuonyesha raisi kwamba kutuma generale huyu mwa ile eneo ambapo alikuwa ni kwenda tena kuchochea fujo na kuleta hali ambapo haifai. Kwa hiyo walimuingiza raisi kuna muna mbaya, na ndio maana sisi raia ambapo tuliona kwamba leo Wamemtuma yule generali ambapo ni askari wa jeshi letu, ambapo sisi hatumkatai kuwa askari wa Kongo, ndio maana tuko napenda watu waelewe, ila tunamkataa kwa sababu ni mtu mojawapo ambapo ni msaliti na mnafiki. Kwa hiyo ndio lengo ya sisi kusema hapana, serikali imurudishe. Ile ordonnance loi inatoka, hatujamsema wamtoshe katika jeshi, wampeleke kwa tere kuko nafasi, wampeleke Bandundu kuko nafasi, wampeleke Kalemi, wampeleke kote ambapo wanataka, lakini Uvira, Baraka, Fizi, labda damu yetu ya mwisho, bwana mtangazaji.
Na labda wakati mnasema kwamba mnatamani serikali ama mnaomba kwa serikali iweze kumtoa, ikiwa kwamba serikali haitachukulia maanani swala hilo, labda ni kipi ambacho mtakwenda ukifanya, kwa kuwa kwa yeye kutoka pale lazima tena serikali ama kiongozi mkuu ambaye alimweka pale ndo aandike tena kingine kibarua cha kumuondoa pale. Ingawa hatua hiyo itachukua muda kidogo, labda siku hii bila kazi itaendelea mpaka hivi na raia wataendelea kukosa kile ambacho cha kupata ama chakula, kwa kuwa hali yenyewe ya maisha ndo kama hivyo.
Nimeshukuru kwa swali zako bwana mtangazaji. Ni kwangu mimi kwanza kushukuru kwa swali ambapo unakuwa unauliza na inatuma raia wengi ambapo watatufata watatuelewa nini ambacho sisi tunahitaji zaidi. Hii ambapo unaona leo watu wanafunga maduka, watu wanatembea kwa kidogo kidogo, unakutana hakuna namna ya mamoto kutembea, yani hakuna hali yoyote ile yenye tunaita maactivité commerciale ya ambapo unaona katika jiji la Baraka na Uvira. Kwa hiyo sio funzo kwa watu ambapo wanatuchunga wale tunaita wa dirigeant. Na pouvoir inatoka kwa nani? Pouvoir inatoka kwa raia, ni sisi ambapo tumewaweka. Si haiko ministre juu ya kuikala mu bureau yako gisi wanazoea. Huko ministre ni juu ya kuangalia réalité ya terrain. Na sisi raia tunasema kwamba tumkubali. Kwa hiyo ikiwa serikali itaenda tofauti na sisi raia, basi tutamene toujours ma action citoyenne mpaka pale ambapo wataitika, kwa sababu tuna nguvu, na nguvu ni sisi raia ambapo unaona leo tumeionyesha. Tunaonyesha serikali kwamba tunapinga yale ambapo amefanya na tutaendelea kuyafanya. Kwa hiyo siku ambapo zinazokuja tunajua kwamba tutaambia raia leo nini ambacho sisi tutafanya, ila kwa kesho siku ya tano, siku ya posho na siku ya Mungu ni watu watatafuta kwanza chakula, lakini kuanzia siku ya kwanza tena inawezekana tunaweza tukafanya mgomo baridi au kumene zingine action na siku ya tano ambapo inayokuja mpaka serikali ikubali matakwa ya raia. Kwa hiyo tofauti na vile labda waingie kuua watu wote, lakini hatutaendelea. Maaction citoyenne iko mingi na huenda tutaambia watu wasikuwe wanalipa makodi, ni mojawapo ya kushindikiza serikali ikubali. Kwa hiyo swate serikali ikubali matakwa ya raia, swate ikubali matakwa yao wenyewe ambapo watachunga miti, lakini kama ni sisi raia lazima waifate.
Na labda cha mwisho cha kuambia raia ambayo inakutazama kwa muda huu, kwa kuwa raia yote macho ni kwenu nyinyi kama vile viongozi wa shirika za raia ambao mnakuwa mnawaongoza, nini ambacho unacha kuambia sasa kutokana na siku ya kesho, kwa kuwa leo waliitikia mwito na kuheshimu siku bila kazi, kesho namna gani watakwenda kufanya kutokana na siku bila kazi ambayo mmekwenda kuitisha?
Ya kwanza nilianza na utangulizi wa kushukuru raia wote wa jiji la Baraka na tarafa la Fizi. Pamoja tunashukuru wa ndugu zetu wa Uvira, raia wote wa Uvira nao pia ambapo wako mu action citoyenne kama ya leo ambapo tunamene ambapo iko action commune kati ya raia wa tarafa la Fizi hususan jiji la Baraka na jiji la Uvira na territoire ya Uvira. Ya pili tunashukuru kwanza wazalendo ambapo waliona umuhimu wa siku kama na hii na kusema kwamba watajumuika na raia pamoja, kwa sababu ni wao wanatuchunga. Sasa hivi unakutana raia haina tena confiance na FARDC kufatana na hali ya kuwa na kimbia kimbia. Kwa hiyo ile ni mojawapo ambapo unatuma watu wanakubali hivi. Tunaomba raia wazidi kuwa pamoja. Tunaomba raia wasisede kupanike ya leta Kongole. Tunaomba raia tuambatane na tushindikize serikali ikubali lengo yetu na tuatteindre objectif yetu ya kusema pale kwa sisi kuacha maaction citoyenne yetu mpaka yule General Olivier Gatasi atoke pale Uvira wampeleke ingine nafasi, kwa sababu ni mkongomani na lazima atumikie sous le drapeau kwingine nafasi. Na hatumkatai, tunarudilia, hatumkatai kwa sababu ana hali ya kitusi, na hatumkatai kwa sababu yeye ni Munyamurenge, kwa sababu ya hali ya ukabila. Tunamkataa kwa sababu yeye ni mnafiki na ni msaliti. Kwa hiyo ndo watu wajue ile vitu.
Asante, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa Media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.